Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu tukujuze taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, karibu tueleze msimu wa 2021-22 ligi yetu ilikuwaje? Na msimu huu wa mwaka 2022 2023, tofauti ya misimu hii miwili iko vipi kwenye upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC?
Bwana Cisco na watazamaji wako, ambacho naweza kusema moja kwa moja cha wazi kabisa ni kwamba ligi kuu hii iliyohitimishwa hivi karibuni na Yanga kutoa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo ikiwa na pointi 78 kati ya 90 zilizopaswa kupata, ambao ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 87, ina utofauti na ligi kuu iliyopita kwa sababu kwa mapema kabisa utaona ligi kuu msimu uliopita kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ilikuwa ni ligi namba 11 kwa ubora barani Afrika. Baadaye ilikuja kupanda mpaka nafasi ya 9 ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini leo hii hapa tunapozungumza, ligi kuu ya Tanzania bara ni ligi kuu bora nambari 6 barani Afrika. Namba 1 ikiwa Morocco yenye pointi 180, namba 2 Misri yenye pointi 167.5, namba 3 ligi kuu ya Algeria yenye pointi 134, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini pointi 114, namba 5 ligi kuu ya Tunisia pointi 101, Tanzania ligi kuu bora namba 6 ikiwa na pointi 56.5. Kwa hiyo Bwana Cisco, huu peke yake ni utofauti kati ya ligi kuu hii iliyomalizika hivi karibuni na ligi kuu ya msimu uliopita kwa maana 2021-22. Lakini kingine ni kwamba ukiangalia katika jedwali la mwisho la msimamo wa ligi kuu msimu uliopita, hapa ndo tunaweza tukaona tofauti nyingine. Tofauti kubwa ipo kati ya zile nne za juu, kiwango chake cha ufanisi, na timu zilizoteremka daraja moja kwa moja kule chini. Msimu uliopita, Bwana Cisco na watazamaji wako wa Data Sports, timu iliyoteremka daraja moja kwa moja msimu uliopita ilikuwa ni Mbeya Kwanza. Yenyewe ilimaliza ligi kuu ikiwa na pointi 25. Pointi 25, unaona hapo ndo timu iliyokuwa mkiani imepata pointi 25 kati ya pointi 90. Utaona hapo kiwango chake cha ufanisi ni takriban asilimia 28 kwa sababu imemaliza na pointi 25. Lakini timu iliyoshika mkia msimu huu, mkiani kabisa, imemaliza na pointi 20 tu. Hapa tunazungumzia Ruvu Shooting ambayo ipo mkiani kabisa ikifuatiwa na Polisi Tanzania. Sasa Ruvu Shooting imemaliza na pointi 20. Pointi 20 maana yake kiwango cha ufanisi ni asilimia takriban 22. Kwa hiyo unaona kwa timu zilizomaliza mkiani msimu huu, timu ya mkiani imeshuka zaidi kulinganisha na msimu uliopita. Timu ya pili kutoka mkiani msimu uliopita ilikuwa Biashara. Biashara walimaliza ligi wakiwa na pointi 28. 28 katika pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Bwana Cisco na watazamaji wako, ni kiwango cha ufanisi cha takriban asilimia 31. Lakini msimu huu timu ya pili kutoka mkiani, hapa nazungumzia Polisi Tanzania, wamemaliza na pointi 25. Sasa pointi 25 maana yake ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 28, yani kwa maana ya pili kutoka mkiani. Kwa hiyo unaona timu ya pili kutoka mkiani ya msimu huu imeteremka zaidi kulinganisha na timu ya pili kutoka mkiani ya msimu uliopita ambayo ni Biashara. Kumbuka Biashara imemaliza na pointi 28, lakini Polisi imemaliza na pointi 25. Tofauti ni pointi 3. Kwa hiyo hizi za mkiani zimezidi kufanya vibaya zaidi msimu huu kulinganisha na msimu uliopita. Tofauti nyingine Bwana Cisco, msimu uliopita mabao ligi nzima katika mechi 240 yalifungwa mabao 471, huku Yanga wakiwa vinara kwa ufungaji kwa kufunga mabao 49 wakifuatiwa na Simba na Azam zilizofunga mabao 41 kila moja. Lakini Yanga iliruhusu mabao 8 tu kwa msimu uliopita, ikifuatiwa na Simba iliyoruhusu mabao 14, ikifuatiwa na Polisi Tanzania iliyoruhusu mabao 23. Lakini msimu huu mpaka mechi ya 240 inachezwa zimetimia yani. Mabao yaliyofungwa jumla mimi nimefuatilia ni mabao 536. Kwa hiyo unaona msimu huu mabao yamefungwa mengi zaidi kulinganisha na msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita mabao 471 kwa maana msimu wa 2021-22, lakini msimu huu uliotoka kumalizika wa 22-23 mabao 536. Lakini vinara wa mabao ni Simba imefunga mabao 75. Wakati msimu uliopita ndio inasema vinara walikuwa Yanga mabao 49. Lakini Wanaofuatia Yanga, Azam pia wamefunga mabao mengi zaidi kulinganisha na msimu uliopita, kwa sababu Yanga wamefunga mwisho wa siku mabao 61. Lakini msimu huu msimu uliopita timu iliyofuatia kwa mabao Simba imefunga mabao 41, hata Azam nayo iliyoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo ilifunga mabao 41. Lakini leo hii Azam licha ya kumaliza na pointi nyingi zaidi, lakini pia na kwenye mabao wameongeza. Pia tukiangalia kitu kingine, jambo lingine, bingwa ufanisi msimu uliopita Yanga alimaliza na pointi 74 ambayo kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 82.22. Lakini msimu huu Yanga amemaliza na pointi 78 kati ya pointi 90 kutokana na mechi 30 ambayo kiwango cha ufanisi ni asilimia 86.6666, around asilimia 87. Kwa hiyo utaona kiwango cha ufanisi Yanga msimu uliopita around asilimia 82, sasa imefika around asilimia 87. Kuna nyongeza hapo ya kiwango cha ufanisi cha asilimia 5 zaidi kulinganisha na msimu uliopita. Lakini hata timu ya pili msimu uliopita Simba ilimaliza na pointi 61 msimu uliopita. Leo hii Simba imemaliza na pointi 73, kiwango cha ufanisi kikiwa asilimia 81.1111, around asilimia 81. Timu ya tatu Azam msimu uliopita ilimaliza na pointi 49. Lakini leo hii Azam imemaliza na pointi 59. Mabao 55. Msimu uliopita mabao yalikuwa 41. Nakumbusha tu hapa sikuyataja mabao ya Azam. Mabao ya Azam msimu huu wamefunga mabao 55. Pointi 59 kutoka pointi 49, maana yake wameongeza pointi 10. Lakini hata timu ya nne Geita Gold msimu uliopita walimaliza nafasi ya nne wakiwa na pointi 46. Lakini leo hii tunazungumzia Singida Big Stars wamemaliza nafasi ya nne wakiwa na pointi 55. Kwa ujumla tunaweza kusema ligi kuu ya msimu huu timu nne za juu zilikuwa kama na kautawala kake, zimefanya vizuri zaidi sana kulinganisha na msimu uliopita timu nne za juu zilivyomaliza. Lakini timu za mkiani za msimu huu uliotoka kumalizika 2022-23 zimefanya vibaya zaidi kulinganisha na zile za msimu wa 2021-22. Sio hilo tu, msimu uliopita timu iliyoruhusu mabao mengi kuliko timu zote ilikuwa ni pamoja na Ruvu Shooting, ilikuwa imeruhusu mabao 39, lakini pia kuna timu nyingine iliruhusu mabao 39. Lakini msimu huu timu iliyoruhusu mabao mengi zaidi ni Polisi Tanzania ambayo yenyewe imeruhusu mabao 54 katika mechi 30. Hiki ni kiwango cha juu sana cha mabao. Ukichukua kuanzia 2010, Bwana Sisco na watazamaji wako, Polisi Tanzania ukichukua idadi ya mabao kulinganisha na idadi ya mechi inashika nafasi ya tatu kwa kuruhusu mabao mengi. Namba moja ilikuwa ni timu ya Mwadui katika msimu wa 2019 2020, amini 2020-21 waliruhusu mabao 69 katika mechi 34. Hii ilikuwa ukilinganisha mabao, yani kwa maana mabao walioruhusu 69 kulinganisha na idadi ya mechi 34, utapata ni zaidi ya mabao mawili kwa mechi, ambayo ndo kiwango namba moja kwa mabao mengi kulinganisha, yani kuruhusu mabao mengi tangu 2010 timu iliyoruhusu mabao mengi kwa maana kuchukua mabao iliyoruhusu kwa idadi ya mechi, Mwadui ni namba moja kwa sababu mabao 69 katika mechi 34. Lakini ya pili ni Singida Big Stars. Katika msimu wake inateremka daraja, msimu wa 2018-19 iliruhusu mabao 73 katika mechi 38. Ukigawanya vizuri utakuta inaruhusu bao 1.9. Nasema hizi nukta, mwingine atauliza mabao na nukta. Hapana, tunachukua hii namba kwa ajili tu ya mlinganisho. 1.9 yenyewe ndio ya pili Singida Big Stars wakati inashuka iliruhusu mabao mengi kuliko timu nyingine zote kuanzia 2010. Ni ya pili baada ya Mwadui. Ya tatu inakuja hii ya Polisi Tanzania. Msimu huu imeruhusu mabao 54 katika mechi 30 msimu huu, kwa sababu ligi ina timu 16. Ukigawanya hapo mabao 54 gawanya kwa 30 utapata 1.8. 2010 mpaka msimu huu. Kwa maana hiyo ya kwanza ni Singida Big Stars, amini Mwadui iliruhusu mabao 69 katika mechi 34. Ya pili Singida Big Stars iliruhusu mabao 73 katika mechi 38. Alafu ya tatu ni hii Polisi Tanzania iliyoruhusu mabao 54 katika mechi 30. Hili ndo ambalo naweza kusema kwamba ni tofauti nyingine, kwa sababu kama nakumbushia tu ya msimu uliopita iliruhusu mabao mengi, iliruhusu mabao 39, lakini msimu huu Polisi imetia fora kwa kuruhusu mabao 54. Bwana Sisco, hiki ndo ninachoweza kusema, lakini kwa ujumla Ushindani ni mkali, ligi inaendana na hadhi ya kuwa ligi bora namba 6 barani Afrika, na hilo linathibitishwa hata katika ufungaji bora. Msimu uliopita mfungaji bora George Mpole alifunga mabao 17, lakini msimu huu wafungaji bora wamekuwa wawili, sio mmoja tena. Sijui nani atakayetangazwa kwa maana ya ugawaji wa tuzo, lakini kwa maana idadi ya mabao Fiston Kalala Mayele amemaliza mabao 17, Saido Ntibazonkiza amemaliza na mabao 17. Hilo ndilo ninaweza kusema kuhusiana na ule utofauti uliouliza msimu huu kulinganisha na msimu uliopita. Shukran jazilan.
Ndiyo, hakika ni uchambuzi mzuri kweli kweli kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J. Ramadhani_Mbwaduke ndivyo ambavyo anapatikana kunako kurasa yake ya Instagram. Fanya hivyo ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tunapewa nguvu na Hulu Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC chumba namba 1 floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema bye bye.